Grace Kanyari na Bwana Kamau, wakazi wa Kasarani hapa Nairobi, ndio wateja wa kwanza kutumia mbinu mpya ya kulipia stima katika mpango uitwao Bonyeza. Wateja wa stima watanunua kadi za umeme sawia na zile zinazotumiwa kwenye simu za rununu na basi kugharamia kiwango cha stima wanachotaka kutumia.
I won't be going to queue. I have to load at my own house when I buy the Bonyeza. I can regulate my electricity the way I want, the consumption the way I want.
A while ago, your people, the meter readers and the people who used to come and disconnect, were our enemies. In fact, we had given express instructions in our gate that you see these people, don't open that gate.
Kampuni ya Kenya Power inagharamia na kuweka mita hizi mpya, mpango ukianzia Nairobi na viungani mwake kabla ya kuenea sehemu nyingine nchini. Baada ya Kasarani, mpango huu utaendelea kwenye mitaa ya Fedha, Imara Daima, Villa Franca, Embakasi, High Rise, Kibera, Woodley, Mountain View, Muguga Green, Hirani na Kahawa Sukari, kampuni ya KPLC ikitarajia kuweka mita takriban 25,000 kabla ya mwezi wa Agosti.
The meters themselves, once you charge, it will even give you the units that you have charged it with, and it will also be able to give you signals when you are just about to exhaust.
Njoroge alisema kuwa mpango huu unatarajiwa kuenea sehemu zote nchini kati ya miaka 5 ijayo. Samuel Kantai, KTN Biashara Leo.